Mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na pasi milioni na bila kusahau tuko hapa ndani ya jengo la Grand Care Tanzania Limited ambao hawa ni mabingwa wauzaji wa vifaa vya hospitali. Vifaa ni mchezo mkubwa wa kimataifa ngazi ya CAF, lakini shindana naye bwana pasi yake akitoka.
Timu ya kubeza ni timu nzuri vile, lakini si na mashindano haya mbwa mkali kwao na mcheza kwao hutunzwa. Na washukuru wangu technical bench kwa ujumla wameonyesha, wamepambania ile logo ya Simba Sports. Kwetu nyumbani tumepata matokeo sahihi. Target nyumbani tupate alama 9. Mungu ametujalia tena tushapata 3, bado 6 za nyumbani. Kwa hiyo ugenini kama bonus kitokea, lakini target yetu na Mungu akitujalia nako kule vivyo tukapate matokeo sahihi. Kwa hiyo na imani kwa technical bench na wachezaji wangu wamekwenda kupambana ile sawa sawa. Sisi wengine huku sana sana itakuwa tu dua na sala. Hicho ndio cha muhimu sana. Kwa hiyo nachowaomba tu hata na Simba zangu tuiombee timu yetu, Mungu akitujalia tarehe 8 siku ya Jumapili. Kama si wengine ndio kama kada yetu kwenye ibada, na hata wana Simba zangu wale ambao Ijumaa wanaenda masjidi waende nayo katika kuiombea na timu yetu vile vile. Jumapili sisi wengine tukiingia vile vile tuiombee timu yetu, naona kabisa tunakwenda kupata matokeo sahihi pasi na shaka na yote kakaangu.
Naona itakuwa ni rahisi pasi milioni kupata matokeo.
Haina urahisi kwenye mashindano yote makubwa kama haya, haina urahisi. Itategemea tu Fadlu David Guardiola mwembamba kikosi amekiandaa vipi, lakini naona kabisa, naona katika feni upande wetu sasa hivi mwaka huu feni liko upande wetu kwa kweli, na kama unavyoona kama piga teke chula sasa hivi, yani tuna neema kabisa ziko upande wetu, na hii imechagiza mwekezaji wetu Tajiri Mo, tajiri kijana, jinsi alivyotengeneza kikosi, ameandaa wachezaji wenye quality hali ya juu. Kama unavyoona kila mchezaji anakuwa na hamu, na kila siku unaona wachezaji wana hamu, wanaipambania timu yetu. Kama mimi mzee wa mipasi milioni balozi, naiona Simba yangu tunakwenda nusu finali mpaka finali kakaangu. Naiona kabisa kweupe mapema finali pasi na shaka na yote. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kweli, wana Simba wote kona zote tumezamiria, tumejipanga na linawezekana. Linawezekana. Wachezaji wenyewe unaona wana morali na wana moto kweli kweli kakaangu. Wasiwasi na ikiamini kikosi changu na mnyama Simba kwenye swala kama hili kuna kuwaga hakuna dogo. Hakuna dogo, na mara nyingi hata Waarabu wenyewe wanaelewa, na sisi katika Uarabu na sisi Simba wako wengi kweli, na ukiangalia hata wale miaka ya zamani mpaka sisi unasikia Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Tulikuwa tunao wakina Luei, Waarabu wale wa Luei, wale wa Homani ndio wanaelewa Simba kwa nini Waarabu tunakuwa tuna urafiki nao. Wao kina Luei, wakina mzee wetu Mchacho vile vile, kija Said Sefu wa Homani, yani Waarabu na Simba ndio kwao. Kwa hiyo kama uji na mgonjwa. Kwa hiyo mimi sina shaka na yote. Usije ukashangaa wale wenyewe tunakokwenda Algeria, Simba utaona watakuwa wanatushangilia wengi kuliko hata wao. Mimi ndo nakwambia kaka, mimi ndo nakwambia Algeria Simba nako wapo, na watu waamini macho yao na wataiona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na sisi wengine tuliobakia huku tu ni dua na sala. Hasa hata ndugu zangu wa Dodoma kina Juma Katenga au dua na sala, rafiki yangu wa Kamanga Feni Mrisho Transporter naye dua tuna sala, ndio kitu cha muhimu sana hicho, cha muhimu sana. Hata Arusha kaka yetu Saleh Majapa mnyama kulikuwa na ilikuwa aende, sijua kitu gani kimemtokea Saleh Majapa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Unajua yule naye timu ikiendaga nje naye na Saleh Majapa anapenda sana kwendaga. Kwa hiyo na imani kabisa sisi tuliobaki hapa Dar es Salaam dua tuna sala ndio kila kitu kakaangu.
Kila kitu nyinyi mnawakabidhi Mungu, bidii kwa wachezaji.
Manake sisi wengine ni mashabiki, ni wachezaji kama 12 kwenye football. Wale wenyewe sio 11. Sisi mashabiki kama kwenye 12 katika kuwa support wachezaji wetu. Kwa hiyo nachoomba tu wana Simba zangu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape support wachezaji wetu.
Kidua tuna sala na imani kabisa tutafanya vizuri pasi na shaka na yote kakangu. Kikosi chenyewe kinatia hamu.
Kosi lakini mpaka leo pasi milioni hamjapata First 11 mwalimu mpaka leo hajui first 11 yake ni ipi.
Kinatia hamu.
Amuone kama itawapa tabu kweli.
Haina tabu, haina tabu. Timu kubwa ndivyo ilivyo duniani na barani Afrika kwa ujumla. Sababu kuangalia kama kikosi changu mimi sana sana labda kocha atakuwa anafumba macho. Ukiangalia kuna magolkeeping wawili waliokwenda pale. Dogo Dogo pamoja na Kamala, Salim pamoja na Kamala. Kwa hiyo atakachofanya ni kufumba macho, atampa tu Kamala. Najua ataanza na Kamala. Ataanza na Kamala afu kwingine anafanya kufumba macho, akirusha jezi tu anaidaka anachukua, afu wenyewe wanajipanga wenyewe. Namba 1 anajulikana Kamala, 2 Baba Esther, 3 Shabalala. Wengine huko unaangalia kama Shabalala, tuseme bwana mjomba noma, kaa wewe leo basi ndo Simba Sports tuna, yani slogan yetu ya ubaya ubwela iko pale pale, yani popote pale tunakwenda kukufanyia ubaya ubwela. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni naona kabisa kama tutaanza na mavambu, kwa hiyo tutakuwa tunaangalia yani mavambo, watu wanapona sasa hivi. Unajua hapa katikati kulikuwa watu wengi wana shake shake na hii kikohozi, wengine si nini UTI, si malaria nini na nini.
Nani bwana
Mambo yamebadilika. Watu wengi wengi nasikia madaktari wengi wakupata tabu sana. Kwa hiyo sasa hivi mtu akifika tu anapewa tu, daktari anamwambia bwana sikiliza, ushauri wa bure, kama hutaki kutumia vidonge vidonge, rudi nyumbani kwako, maji ya moto kunywa, sema mara tatu mavambu mavambu mavambo, ukitoka tayari hakuna UTI wala malaria. Watu wamepona kakaangu. Simba hii kakaangu yamerudi yale yale. Vipofu wanaona habari za Simba, viziwi wanasikia habari za Simba, viwete wanatembea kwa ajili ya furaha Simba Sports inakotupeleka kakaangu. Namshukuru sana Mungu wetu kakaangu. Christmas na Happy New Year hii kakaangu. Balozi wa Grant, sina wasiwasi na yote kakaangu.
unakunywa mara tatu unaita mavambo
Uiti kwa nguvu.
kidogo.
Ukitaki kutumia paniki, utumii nguvu, utumii msuli wala nini, kama uko kwenye nini zile wanaita nini zile nini zile vyumba vya kufanya mazoezi ile gym, utumii maguvu guvu na nini kidogo tu mavambu.
Gym.
Hata kama meno huna mtu mavambu mara tatu tu watu kushine babu jikakangu.
Umepona.
Hiyo ndo Simba. Ukisikia ubaya ubwela ndo wapo, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona, watu wanapona kwa kweli. Soma sela masiala, unajua mimi naweza kaongea ukaona kama utani utani rafiki.
Watu wanapona kweli.
Watu wanapona, watu wanapona.
Sasa wanaponaje?
Hata Wizara ya Afya hawapati tabu sana sasa hivi. Watu wengi wanaambiwa tu MSD mambo ya madawa dawa, watu dawa hawanywi, mavambu au umepona kudadadeki, tuko vizuri.
Debora huyu huyu
Alala Fernandez Mavambo Ikea Alpagoti
ambaye kwenye dabi alishindwa kuonyesha makali yake.
hao
Wanasema ni mchezaji mechi ndogo eti kweli.
subutu ile mashine ya maana kweli yani. Ile ni mashine ya maana kwa wana Simba, na mashine tiba, mashine tiba mbadala. Watu wanajua ukija hapa nyuma tayari ndo pana Chefon Malon. Simba burudani haswa ibaki na Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Ajira na Ulemavu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, anampendaga sana yule pale.
Sasa hicho.
Mtu wa kazi.
Kumbe swaiba wake sana.
Anapenda mtu wa kazi, yeye mwenyewe si mchapa kazi.
Kazi.
Ridhiwani mchapa kazi, na hilo halina ubishi, na ni mtu wa mpira, ni mtu wa football. Kwa hiyo watu wa mtu kucheza mpira vizuri naye anakuelewa.
Sawa. Pasi milioni mpaka sasa hatujajua Simba Sports striker yake namba moja pale nani hivi? Wewe utakuwa unajua. Namba moja pale nani? Maana hatuelewi. Ni Ateba, ni Mukwala, ni yule Valentino Mashaka, hatuelewi.
Valentino Mashake.
Yani hivi pale striker ni yupi?
Kwa mfumo wa mwalimu wetu Guardiola mwembamba Fadlu David, yoyote anayempanga basi maisha yanakuwa yanaendelea. Hata ukiangalia yule mrefu kuliko goli yule, wa
Mukwala. Kijuzi hatukuona makali yake, alikuwa anakimbia kimbia tu anasema.
haina kukimbia, unaangalia kila mechi inachezwa kwa staili yake, yani goma la vivo tunacheza kivivo. Kwa hiyo target ya wanasimba ni kupata matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo yote ile anakufunga. Kwa usije ukashangaa huku tunakokwenda Algeria, hata mjomba Shabalala naye akaondoka tena mpira vile vile, kwa jinsi mwalimu atakavyopanga kikosi yenyewe atakavyoamua.
Hat-trick.
Hata Baba Esa Shomari Kapombe, show me the way. Yaani yoyote anaweza kukufunga, Chefon Maloni, Shoko Mzoba, mashine, sijui Mavumbu. Yaani yoyote anakufunga.
sijui Ateba, yoyote anakupachika tu Mukwala, yani yoyote Simba hii. Usije ukashangaa mjomba Kibu naye huyo hapo tena mzee wa kukanda mara huko ndio football. Yani Simba yetu sasa hivi yoyote anakufunga, na ndio maana wengi wanapata tabu sana, hawajui wamkabe nani. Ukimkaba huyu mara unakuja kushangaa ndugu yetu dogo ana staili ya kushangilia namna hii. Unamjua yule? Kama twiga fulani anashangilia staili hii. Abalua. Hatari.
Ni barua.
Hatari. Ndio Simba hiyo kakangu. Tuna enjoy, tuna fly wana Simba kama unavyoniona mimi mzee wa mipasi milioni. Sina shaka na yote. Tulikosa kidogo mawasiliano kidogo, tunasemaji letu ilikuwa wengi tuondoke. Passport zetu wengine kidogo, si unajua passport sio kuchezea chezea. Tulizifungia fungia, lakini ilikuwa vikundi vingi viondoke kwenda kuisupport. Tajiri Mo alisharekebisha kila kitu tayari. Nilipata taarifa wekundu wa Chalinze, sio kamati ya Lombaya, mpira pesa, tulishajitayarisha, ilibakia kidogo tuondoke na ndege ya wale wameondoka na ndege ile. Sisi ilikuwa tuondoke na ndege ya mama, mashabiki wa Simba Sports, lakini naona uko mbele ya safari tutaondoka mashabiki, kwa sababu sisi mikoba tunayo, hatuna talaka, tuna ile mikoba yenyewe ile. Unagonga nganga. Pasi milionea.
Ndani. Huyo.
Tunafunga hiyo. Europe, bwana hatari hii Simba safari hii. Kweli ubaya ubwela. Nimefarijika sana, nimepata taarifa mwekezaji wetu Tajiri Mo kijana ameamua kwamba mashabiki toka tunaondoka kama kawaida kwenda kuisupport timu yetu, nampongeza. Taarifa nimezipata mimi mzee wa pasi milioni za chini.
Najua huwezi kukosa. Au mwandamizi.
Si tuna sio madame huyo. Anabaya, anatema mate kushoto, anafikia kulia.
Bwana we.
Tunateleza tu, hiyo ndio Simba ya ubaya ubwela.
Lakini basi milioni. Yote mnaimba saizi. Baadaye tutakuja kusikia mwaka robo.
Huku kwenye mwaka robo kwenye klabu bingwa watu walitusema sana, wakachukulia poa poa. Ndo matokeo yake ndo yale tena.
Ila mlisema kwamba fainali ya shirikisho haiwezi kuizidi robo finali, haiwezi kuizidi robo finali ya kombe la klabu bingwa.
Barani Afrika, hasa ukanda huu wa COSAFA, Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports ndo timu pekee yenye mvuto. Na ukitaka kujua kwamba Simba pekee ndio yenye mvuto, kuna mashindano yale ya African League uliona mwenyewe tulileta, yani katika mashindano yote duniani tangu dunia imeanzishwa ni mashindano pekee yameleta marais wengi, marais wa nchi mpaka rais wa mipira, marais wa nchi mpaka rais wa mipira walikuwepo wengi kupita maelezo, mpaka rais wale wengine wa mitano wanajitaga si rais wa nini, rais wa nafaka. Mwingine tunaye rais wetu wa nafaka yule bigi wa Temeke. Yani marais walikusanyika wengi wengi wale marais wengi.
Kibao uwanjani.
Kuna rais wa FIFA alikuwepo vile vile, alikuwepo mpaka alikuwa, yani marais walikuwa wako wengi, yani walijazana wengi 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 mpaka Karia naye wengi wengi, yani ndo Simba ndo timu pekee ilikusanya marais wengi, na imeingia kwenye dunia ile.
Rais wa CAF, rais wa shirikisho,
Kwenye dunia imeingia tayari, tumeingia kwenye rekodi ya duniani kwamba Simba ndo timu pekee imeleta marais wengi kuliko timu ya aina yoyote ile barani Afrika na duniani kwa ujumla. Watu wengi wameangalia ma Europe, watu walikuwa wametulia, walikuwa wanaangalia Afrika kuna nini.
nchi za watu, Tanzania kuna nini?
Ukija ukiangalia alikuja yule nani aliyotutungia ile nyimbo ile, anaitwa nani ile nyimbo yetu? Ali tamasha lilino, acha burudani ilinoga. Ukirudia nyuma ile picha ukiangalia unaona kweli Simba hii big team African.
Sawa, pasi tumalizie na hili. Tunaelekea kwenye masuala mazima ya usajili. Wako wachezaji ambao wanahusishwa na Simba Sports. Pengine labda kwa upande wako unahisi Simba hii bado inahitaji mabadiliko katika benchi lake la ufundi pamoja na wachezaji?
Ai sana sana namwachia mwekezaji wetu. Unajua usajili sio jambo la masiala masiala. Kwa mfano kama Elie Mpanzu, jina lake lenyewe kama unashasoma soma vitabu Nabii Elia, ushasoma Elia, unajua majina Elia wapewage watu majina yangu kama mimi Moses, upewi ovyo yani, upewi tu majina ni majina hapana.
Hawakupi kwa sababu umezaliwa.
Sasa Simba Sports Mungu anazidi kutujalia, tunaye Musa, tunaye Elia, tuna Muhammad, yani tuna majina yale Yale yenyewe yani kwenye vitabu yapo. Kwa hiyo sasa Mungu nataka akupe nini? Hatuna majina ambayo labda hata kwenye vitabu hayapo. Yaani Simba asilimia kubwa sana wachezaji wetu kwenye vitabu wapo. Na ndio hao unaona ukiwafuatilia ndio wanaofanya vizuri kutokana na majina yao na jinsi nidhamu waliokuwa nayo. Na Simba Sports nidhamu hii ipo. Kwa hiyo mi naona kabisa tunafanya vizuri kutokana na quality ya usajili. Kwa hiyo kwangu mimi kama mimi kwenye technical bench wenyewe ndio watajua mlete nani, wapangilie nani, lakini yote akiletwa mimi kazi yangu kubwa ni kusupport. Kwa sababu wale waliokuwepo kama mwalimu atawatengeneza vizuri ni vizuri zaidi, lakini kama tajiri yetu Mo Makemoji si alivyo sasa hivi, hela yake kwa mfuko wa shati, dola, pound yote kwa mfuko wa shati. Kitu kitayari kinamwagika. Anaangalia mchukue nani, kwa sababu taarifa nilizozipata area Mpanzu imetumika hela nyingi sana. Unajua kukataa kwenda Europe, kukataa Europe mpaka unakuja Simba Sports kuchezea, pochi nene imemwagika, na hii ukubwa wa Simba Sports ndio unaonekana. Hata mzee wangu, mzee wa Simba Tela, mzee wangu Azim Dewji analielewa, na ndio maana kama mzee wetu Azim ana slogan yake moja anasemaga pamoja kwamba wewe pasi milioni mnapenda sana kusema ubaya ubwela, ubaya ubwela, basi wewe pasi milioni jitahidi sana kuambia hata wana Simba wachangie damu. Unapochangia damu Mwenyezi Mungu anakuwa anapenda. Kuna wengine wana uhitaji ule wa damu damu nini wanashindwa. Kwa hiyo watu wanapochangia damu basi naye inaleta faraja, timu itazidi kufanya vizuri. Hiyo ndio slogan ya mzee wangu, anasema changia damu maisha yaendelee. Maisha yaendelee. Huyo mzee wangu wa Simba Tela, mzee wangu wa Azim Dewji. Kwa hiyo hiyo anapendaga sana. Pamoja sisi tunaongea, lakini ukiongea kidogo mbona uhamasishe watu wachangie damu. Nampongeza sana mzee wangu Azim Dewji. Kwa hiyo na atatuambia pamoja tu kwamba pamoja tutafanya usajili. Usajili pamoja na kufanya, lakini kwenye hii kuchangia damu tuchangie vile vile na damu kwa nguvu zake Mungu. Naona kabisa hata mwekezaji wetu atakuwa Mungu anampa maono ya kuangalia timu yetu, tumsajili nani, tulete nani. Kwa mimi yoyote atakayesajiliwa kama kawaida, sina wasiwasi na yote kakaangu.
Bwana, asante.
Pamoja pamoja paka ajengewe ibanda kakaangu.